Yangu ni Mchungaji Helmani Lugua Kiporoza, mchungaji kiongozi wa KKKT usharika huwa Wazo hili Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Ni shukuru kwa ajili ya zoezi linaloendelea kwa ajili ya anwani za makazi. Miji yetu inakuwa na idadi ya watu inaongezeka kwa kiasi kikubwa sana, na kwa sababu hiyo kupata mfumo ulio mzuri ambao unaweza kurahisisha utambulisho wa wananchi na mahali wanapopatikana ni jambo zuri sana. Kwa hiyo na mimi nipongeze kazi ambayo serikali inafanya au mpango mzuri ambao serikali umeubuni ili kurahisisha, ambao ninaamini hautakuwa wa faida kwa serikali tu, lakini mpango ambao pia utasaidia wananchi kurahisisha wepesi wa kufahamu wananchi wanakopatikana kwa sababu ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo nishukuru sana kwa zoezi hili na nishukuru serikali kwa ajili ya jambo hili zuri, na pia ni washauri wananchi waone sababu ya kufanikisha jambo hili, tuweze kujitokeza, tuweze kushiriki, tuweze kukubali, kwa sababu ninachoamini mwisho wa siku lina manufaa kubwa sana kwa ajili yetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi tujitokeze, lakini tuwe tayari kushiriki katika zoezi hili ambalo liko mbele yetu. Nashukuru viongozi na Mungu awabariki sana.
Jalia jambo ambalo lile tunafikiria kwa muda mrefu sana, lakini kwa uwezo wake Allah amempa uwezo au fikra rais wetu Hassan Mwinyi na rais wetu Mama Samia Suluhu. Kwa uwezo wake Allah amemjalia, amempa mawazo hayo na kuweza kufikiria jambo hili la kuweka vibao kama hivi, jambo ambalo tulikuwa tunafikiria muda mrefu sana. Ni jambo ambalo ni wepesi katika hata kuelekezana katika miji. Mtu akiwa Mbagala, akiwa wapi, akielekeza mwana mtaa barabara ya Wazo, kuna Masjid Hidayah kwa sehemu fulani, pita barabarani anaiona. Alhamdulillah, mshukuru. Na vile vile kubwa tunachotarajia kwamba zidi kuwapenda viongozi wetu na kuwapa nguvu na kuwaombea dua vile vile ili wawe wepesi. Na tunashukuru kwa niaba ya waumini wote mtaa wa Nyashita kuwaelewesha kwamba mambo haya ni muhimu sana, ili itakapokuwa ile kuchangia 5500 kwa kila nyumba, basi waweze wepesi kwa katika kuchangia. Vile vile mambo ya sensa kitu vile vile tushiriki kwa pamoja ili kuunga mkono serikali yetu.
Kwa majina anaitwa Medad Richard Mashauri, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika mahala hapa. Tupo kwenye kanisa la KKKT, tumeungana na kamati yangu ya afya na mazingira na viongozi wenzangu wa ngazi za chini pamoja na viongozi wa chama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili zoezi la postcode la makazi ambalo tumepewa na serikali kuhakikisha kwamba tunafika kwenye taasisi tunaweka hivi vibao pamoja na kwenye makazi ya watu pamoja na vibao vya barabarani. Kwa hiyo zoezi hili tumeungana na Mheshimiwa diwani wa kata ya Wazo, ambapo sasa hivi nilikuwa niwe naye kwenye zoezi hili, isipokuwa amepata udhuru wa vikao ambapo yuko kwenye vikao ambavyo vinaendelea kwenye halmashauri kuu ya Kinondoni. Kwa hiyo niweze kusema machache. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa zoezi hili ambalo linaendelea nchi nzima. Tunaungana naye kwa pamoja kuhakikisha kwamba hili zoezi linaendelea, linawafikia wananchi wote, na tumeshafikia kaya zilizopungua karibu 150 kuweka hivi vibao, na vibao vya barabarani tunavyo karibu vinafika 10, na tunaendelea kuhamasisha wananchi. Na juzi nimefanya mkutano tarehe 26 na wananchi kuhamasisha kila mwananchi ashiriki kwenye zoezi hili, wachangie shilingi 5500 kwa zile namba, kwa nguzo za barabarani ambayo ni 150,000 na 60. Wananchi wamekubali, watachangia kwa gharama hizo, watashare kama ni barabara watachangia, watahakikisha kwamba hili zoezi lina
Hapa mtaa wa Wazo. Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ameelekeza vizuri kabisa huku ngazi ya mashina ili tuwahimize wananchi wetu. Mheshimiwa mwenyekiti, wananchi wetu wameitikia kwa wingi na wanapokea maelekezo ya serikali kwa ajili ya hivyo vibao pamoja na zile nguzo kwa ajili ya anwani za makazi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuweka kimataifa zaidi. Asante
Sani Sambala ni mwenyekiti wa shina namba 7, lakini ndio tupo katika kamati hii ya mazingira na kamati tu ya endelevu ya hili suala zima la uwekaji wa hivi vibao ama postcode, yani kwa maana anwani ya makazi. Kwa ujumla ni kwamba tunashukuru serikali yetu Hasa mama, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ametufanya sasa tuanze kuonekana watu wa kimataifa. Kwa hilo tumeshiriki pamoja na mchungaji hapa na sehemu zingine ambazo tutakazoenda kwa ajili ya kuwafanya wananchi pia waamini hili zoezi na kwamba waweze kufanya kwa wepesi. Ni kweli wananchi wameanza kuitikia kwa hili.